Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi mpaka ukaanza kuchukia kupenda mtu tena, yani hautamani tena kuingia kwenye mahusiano? Sasa ndicho kilichotokea kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Vanessa kwenye hii movie inaitwa Hit. Sasa ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uelewe story nzima. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha inaanza inaonyesha hawa warembo wawili, mmoja anaitwa Cherot, mmoja anaitwa Vanessa. Sasa hapa Cherot alikuwa akimpa moyo huyu rafiki yake ambaye anaitwa Vanessa kwa sababu Vanessa ametoka kupigwa matukio ya kwenda na boyfriend wake na wameachana, so hapa na maumivu makali kinoma. Hapa Cherot akawa anamwambia kwamba itabidi tu tuondoke wote twende Lagos tukakae pamoja, kwa sababu huwezi kukaa hivi, unaonekana kabisa utaenda kuchukua maamuzi ambayo hayafai kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ana mawazo the whole day, yani hana furaha kabisa kwa kile ambacho kimetokea kwenye mahusiano yake. Sasa hapa anamwambia kwamba jiandae, tunaondoka wote, siwezi nikakuacha hivi rafiki yangu, kwa sababu sioni kabisa hali itayokuwa nzuri baadaye. Upande wa pili tunamuona huyu jamaa anaitwa Chief akiwa na mtoto wa kike hapa, walikuwa wakizozana kidogo. Sasa Chief huyu dada ni mchepuko wake na amekuwa akitoka naye kwa muda mrefu sana. Sasa tatizo la huyu dem ni kwamba anapenda sana pesa. Kwa hiyo hapa alikuwa anamwambia Chief kwamba wenzangu wote wana magari, alafu wewe kila siku unanitumia na unipatie hata pesa ya kununua gari, ila mkeo unamhudumia vizuri, ingalia kuwa mimi ndio mtu ambaye nakupatia vitu ambavyo mke wako hakupatii. Kwa hiyo mimi nataka tuachane tu. Chifu hapa anambembeleza huyu mwanamke, anamwambia basi nipe hata mwezi mmoja, kuna mambo nayaweka sawa, alafu ndakununulia hilo gari ambalo unalitaka na kuomba, hii ni ahadi yangu ya mwisho na ndaitekeleza. Basi demu anamwambia sawa, mwezi mmoja tunakubaliana hivyo. Demu akawa anaondoka zake. Jamaa kumbe alikuwa tu anamwaktia huyu demu na anamwambia mimi nikununulie gari wewe, hiyo pesa si ni bora nikanunue zangu mavazi nivae. Yaani mimi nikununulie gari wewe, kweli nifanye kazi kwa kutoa jasho alafu nije kupoteza pesa kwako? Huo ni upuuzi. So unaona kwamba Chief pia anamuongopea huyu mwanamke. Tunarudi upande wa Cherot pamoja na rafiki yake ambaye ni Vanessa. Walikuwa wametoana Lagos na wameenda Abuja ambapo Cherot anaishi. Sasa huku Cherot alikuwa akiishi na rafiki yake mmoja anaitwa Bella. Hapa akawa amefika nyumbani na anamkaribisha Vanessa, anamwambia hapa ndo nyumbani utakuwa unaishi na sisi mpaka pale utapokuwa sawa. Ghafla anaingia Bella. Bella anaanza kumuuliza Cherot kwamba huyu ni nani? Cherot anamwambia huyu anaitwa Vanessa, tutaishi naye hapa mpaka wakati atapokuwa sawa, kwa sababu kuna vitu anapitia hapo. Lakini Bella anaonekana hajapendezwa kabisa na Vanessa kuwa hapo, so anaonekana kabisa ni kama ameonyesha roho fulani mbaya hivi. So wakawa wamesalimiana hapo, lakini kinafiki. Baadaye Cherot pamoja na Bella wakawa na safari ya kwenda, so Vanessa akabaki nyumbani peke yake. Basi siku ikapinduka na hii ni siku nyingine. Tunamwona hapa Bella alikuwa anatazama picha ya mshikaji mmoja hapo sebleni. Huyu jamaa alikuwa ni handsome kinoma noma, na huyu ni kakake na Cherot. So akawa anamwambia Cherot, anamwambia kakako leo anakuja na huyu jamaa mimi namkubali kinoma noma, na nahisi hii time anayorudi itakuwa ni time nzuri ya mimi kuanza naye mahusiano. Cherot akawa anacheka sana, anamwambia wewe, hebu achana na kaka yangu bwana. Ghafla kweli jamaa naye anaingia hapo. Jamaa anaitwa Taylor, ukimwangalia ana muonekano kinoma noma. Huyu jamaa alikuwa anaishi zake nje na amekuja hapo. Na hii kwa taarifa yako ni nyumba yake. So amemwacha dada yake aishi hapo. Yaani huyu mshikaji ndo kama bosi mwenyewe hapo. So akawa anasalimiana na dada yake hapo, amekumbatiana, akamsalimia Bella, na Bella alikuwa na shobo sana kwa sababu anamkubali mshikaji. Lakini upande wa pili Vanessa alikuwa amekaa zake kwenye kochi na alikuwa hana shobo kabisa, tunafahamu hataki kusikia kitu kuhusiana na wanaume. So hata Taylor alipokuwa akimsalimia Vanessa, Vanessa alikuwa amekaa zake kimya. Taylor akawa anashangaa vipi mkono wake haujapokelewa kabisa, na Vanessa akanyanyuka na kuondoka zake chumbani. Basi Cherot akawa anamwambia kakake, hebu achana na huyu mwanamke kwa sababu kuna vitu anapitia ambavyo haviko sawa, kwa hiyo atakuwa poa tu na mtasalimiana siku nyingine. Basi Taylor akawa amemuelewa dada yake, alafu akawa anaendelea ku have fun hapo. Sasa kumbe Vanessa alivyoingia chumbani alikuwa ameenda kupanga nguo zake kwa ajili ya safari. Cherot anamkuta anamwambia, wewe vipi, mbona panga nguo? Vanessa anamwambia, mimi nilikwambia sitaki kuona mwanaume yoyote na uliniambia nyumbani kwako hakuna mwanaume, alafu leo namuona mwanaume anaingia hapa, ni bora niondoke nirudi nilipotoka. Cherot anamwambia hapana, kwa nini sasa unafanya hivyo? Yule ni kakaangu na sio mwanaume wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Basi Vanessa anamwambia hamna shida, mimi naenda zangu nyumbani nitakuwa sawa. Cherot anamwambia sikiliza nikwambie kitu, yule ni kakaangu, hana shida yoyote na nakuahidi utapata nafasi yako, hautosumbuliwa na mtu yoyote. Basi kama mimi ni rafiki yako kweli, basi usiondoke hapa ndani. Vanessa akawa amegairi safari na akarudisha nguo zake. Basi huku upande wa pili tunamuona Chief na mchepuko wake, na leo alikuwa anazozana tena. Huyu demu anamwambia uliniambia utanunulia gari baada ya mwezi mmoja, lakini nimekuja kukuomba hela siku 3 tu na unanizungusha kinoma noma. Hilo gari utanipa kweli? Mimi naona haya mahusiano Chief tusiyalazimishe, naomba tu nikuache uendelee na maisha yako. Basi Chief kwa sababu bado anataka kuendelea kumega tunda la huyu mwanamke, akawa anamdanganya, anamwambia mama, sitaki tena unipe mwezi, nipe wiki. Umeona, tuwe pamoja kwa wiki na mimi hilo gari nitakupatia na kuahidi hilo.
Huyu mwanamke akawa anasema, "Oh, kila siku ni mtu wa kuongea tu, haufanyi vitendo, sijui shida yako ni nini. Alafu muonekano wako na unayoongea hayaendani." Chifu anamwambia, "Nilikwambia kuna deals na tiki. Sasa sio tena mwezi, ni wiki tu nipe. Alafu nakununulia gari ambalo utataka lolote lile kwa bei yoyote ile." Mwanamke huyu akasema, "Poa, ni wiki sasa hivi nakupa, wiki peke yake." Basi dem pia alivyoondoka kama kawaida ya chifu akamwambia, "Wewe hivi unaniona mimi mpuzi sana, si ndio? Yaani hiyo wiki yenyewe nataka nikutumie kama mwisho mwisho alafu nikuache mjinga wewe." Basi kwa kuwa Taylor alikuwa amerudi nchini na alikuwa anashughulikia mambo yake ya passport na visa, kuna mambo alikuwa na shida kidogo kwenye mambo yake hayo hapo. Bella akaona hii ndo nafasi ya kuweza kujiweka kwa huyu mshikaji, akajifanya kama anafahamiana na watu ambao wanajua hayo mambo. Basi akamwambia Taylor kwamba uliniambia visa yako ina shida eh? Basi kuna watu mimi nataka nikuunganishe nao waweze kukusaidia. Taylor akaona okay, nitashukuru sana. Basi Bella hapa akatoa namba fake kwa Taylor ili kujifanya kwamba anafahamiana hao watu, kwa hiyo watamsaidia Taylor. So akawa kama anatumia nafasi hii kumpata mshikaji. Basi baadaye tutakuja kumuona Chief akiwa na Taylor hapa, na ilikuwa ni nyumbani kwa Taylor. Kumbe hawa jamani marafiki wazuri tu, na Chief alikuwa anamtania hapa Taylor kwamba wewe jamaa ukisharudiki kutokea huko nchi za watu unajifanyaga umeshabadilika kabisa, yani unakuwa handsome kinoma noma. Basi wakawa wanacheka hapa, na ghafla anapita Vanessa. Unafahamu Chief ni mtu ambaye anapenda watoto fulani wadogo wadogo, so akawa amemwona Vanessa na anamwambia Taylor kwamba he, we jamaa unakaa na mtoto mzuri sana humu ndani alafu unawaangalia tu, mshikaji vipi? Basi Taylor akamwambia ungekuwa unafahamu huyo mwanamke alivyo, hata usingeshoboka hivyo, kwa sababu hatakagi kabisa kuongea na mtu yoyote. Basi baadaye anaonekana Cherot yupo chumbani kwa Vanessa na alikuwa akiongea naye. Ghafla Taylor anaingia, Vanessa akaamka akaelekea chooni. Sasa Taylor akawa anashangaa, mbona huyu mwanamke kila nikiwa karibu yake anakuwa na nikwepa sana. Akawa anamwambia Cherot kwamba rafiki yako ana nini, mbona kama kuna shida anapitia kitu gani ambacho wewe uniambii mimi? Basi Vanessa akawa zake yuko chooni na anasikia ile sauti ya Taylor inamuumiza sana masikio. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anahisi kama ile sauti inaendana na sauti ya ex wake, so inamuumiza kinoma noma, anakuwa anapiga kelele. Basi Taylor anamwambia dada yake kwamba unasikia rafiki yako alivyo, hii sio issue ya kawaida, inabidi ukae naye uzungumze naye tujue shida ni nini. Basi Cherot anakuja kukaa na Vanessa na anamuuliza vipi, mbona kama kuna tatizo ukimwona kaka yangu, shida ni nini? Vanessa anamwambia kaka yako amefanana sana na ex wangu, na mbaya zaidi ni kwamba mpaka sauti wanaendana, kwa hiyo nikisikia naongea nasikia kichwa kinaniuma sana na napata hasira. Kwa hiyo ndio maana unaona kila akiwepo karibu yangu mimi nakuwa najiepusha kwa sababu sitaki kumuona. Siku ikaisha, na hii siku nyingine tunamuona Cherot yupo zake nje anapunga upepo. Taylor anakuja hapa anamuuliza, oya sis, vipi? Rafiki yako uliongea naye akasemaje? Dada yake akamwambia rafiki yangu anakufananisha na mtu ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, kwa hiyo akikuona ni kama memori zake zinarudi nyuma, kwa hiyo hataki usumbufu ama angependa msio watu wa karibu sana. Ndio hicho alichoniambia. Kwa hiyo nakuomba wewe ufanye kuwa mbali na rafiki yangu kwa sababu anajisikia vibaya akikuona. Basi Taylor akawa anazuga anasema, kumbe shida ndio hiyo basi poa. Dada yake akamwambia nakufahamu wewe ni msumbufu, uache unachofikiria kichwani. Taylor akawa anajifanya kama asikia, anamwambia poa, nimekusikia. Leo tunamwona Taylor akiwa na Vanessa, alikuwa amemletea vizawadi kwenye mfuko, so akawa amemfuata Vanessa na akamuita pale, oh Vanessa, samahani. Vanessa akamwambia naomba uniache, nina kazi nyingi za kufanya. Basi Taylor akawa ametoa ule mfuko akamwambia naomba upokee hii hapa. Vanessa akamwambia hii ni nini? Taylor akamwambia ni zawadi zako nimekununulia, naomba uchukue. Basi Vanessa akawa amechukua kishingo upande. Baadaye Taylor akaona kwamba oh, mwanamke amechukua zawadi yangu, kwa hiyo fresh itakuwa ameanza kunisamehe kidogo kidogo. Basi unaambiwa baadaye anaingia zake jikoni kuchukua chakula, anakutana na ule mzigo kwenye dustbin. He, Vanessa ameutupa, hata hajaangalia ndani kuna nini ameweza kuwekewa humo. So Taylor hapa anashangaa na anasema du, hii ni tatizo. Leo anaonekana Taylor yuko na chifu hapa na wanapiga story. So Taylor akawa anamwambia chifu kwamba nadhani nitachelewa kuondoka nchini kwa sababu pasipoti zangu bado nazishughulikia na namba alizonipa Bella naona kama yule mtu hahusiani na mambo ya passport, kwa hiyo kuna vitu vingi bado navifuatilia. Chifu anamshangaa anamwambia wewe kumbe unafuatilia passport, hujui kwamba mimi ni agent wa passport na hukuniambia? Yani tatizo lako unakuwaga ni msiri. Basi Taylor anashangaa anamwambia he, kweli? Akamwambia ndio. Taylor akamwambia basi sawa, kuna vitu nafuatilia Abuja ili niweze kupata passport mpya. Chifu akamwambia usijali, nitakuunganisha na rafiki yangu huko Abuja alafu utapata passport chap sana. Basi mambo yakawa ni easy na wakafurahi pamoja hapo hiyo siku. Siku imepinduka na siku ya leo tunamwona Bella yuko na Vanessa sebleni hapo, na wawili hawa tunafahamu hawapatani, hususan Bella hampendi sana Vanessa kwa sababu anahisi atampora ama atamuibia Taylor ambaye yeye anampenda kinoma noma. Basi leo hapa anamwambia hivi, wewe si urudi kwako, kwani hujachoka ama haujakaa sawa bado? Uondoke bwana, hapa ndani ushaanza kutuchosha. Basi Taylor pia anaingia hapa, anaona hawa watu wawili wanazozana, anamuuliza Vanessa, oya, kuna shida gani? Vanessa amekaa kimya, anamuuliza Bella, vipi, kuna shida gani? Bella anamwambia huyu mwanamke anajifanya sana humu ndani kwamba yeye ana matatizo, aende kwake.
Basi Taylor akamwambia, wewe kaa kimya, hawezi kuondoka kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba na usinipangie cha kufanya. Vanessa akawa ameamka na ameenda chumbani. Bella akawa amenuna baada ya kusikia Taylor anamtetea Vanessa. Basi baadaye tunamuona tena Bella yuko na Cherot akimzungumzia Vanessa. Tunafahamu Bella ni mtu ambaye anamzungumzia vibaya sana Vanessa kwa Cherot. So hapa anamwambia, we rafiki yako ulisema atakaa siku chache, mbona siku zinazidi kwenda? Alafu naona hana mpango tena wa kuondoka kwa sababu amemuona Taylor. Basi Cherot anamwambia Bella, mbona unafuatilia sana mambo ya Vanessa ingalia kuwa yeye hata hakufuatilii? Nyie wote ni marafiki zangu, kwa hiyo kaa kimpango wako na yeye atakaa kimpango wake, achana naye kabisa. Kama unakumbuka, Taylor siku moja alimpatia Vanessa mzigo lakini aliukuta kwenye dustbin. Ina maana Vanessa hataki kupokea mzigo wote kutokea kwa Taylor. So Taylor akaona sasa hivi njia sahihi ya kumpa zawadi ni kumpitia dada yake ambaye ni Cherot. So akawa amenunua vitu na amempatia Cherot ampelekee Vanessa bila kumwambia kwamba ni vimetoka kwa Taylor. Sasa unaambiwa Cherot alimpelekea kweli Vanessa, na siku inapinduka tunamuona hapa Vanessa alikuwa anaongea na simu na alikuwa anaongea simu ya biashara hii hapa. Huyu binti anafanya mambo ya urembo, decoration zile za ndani na vitu kama hivyo hapo. Sasa hapa alikuwa akiongea na mteja wake ambaye anataka ku decorate ofisi yake. So Taylor akawa amekuja hapo kinyuma nyuma, akawa anamsikiliza, anaangalia pia shape kwa sababu Vanessa alikuwa hajamuona kama Taylor yuko nyuma. So akawa anaongea na huyo mteja alafu wakawa wamemalizana hivyo. Baada ya kukata simu akamuona Taylor nyuma. Taylor akasema, ha, kumbe unafanya mambo ya urembo. Yule binti ambaye ni Vanessa akasema ndio. Basi Taylor akamwambia, naomba ujaribu kurekebisha nyumba yangu hii iwe na muonekano mzuri. Vanessa akasema hapana, mbona nyumba yako tayari ina muonekano mzuri, alafu isitoshe ya kuwa wewe hukai nchini, kwa hiyo hamna haja ya kudecorate ingali ya kuwa wewe mwenyewe haukai hapa ndani. Basi Taylor akasahau mambo tena ya urembo, akaanza kumwangalia Vanessa the way ameumbika, na akaanza kutazama pia mpaka maziwa yake. Vanessa akawa amejishtukia, anamwambia huyu jamaa anaangalia nini? Basi Taylor akaropokwa hapo, akaanza kusema nahisi nilifanya chaguo nzuri sana la hii nguo. Basi akawa amesahau kwamba alitakiwa asimfahamishe Vanessa kama zile nguo amenunua yeye. Vanessa baada ya kusikia hivyo akawa ameondoka. Tunamwona tena baadaye Vanessa hapa amekaa kwenye kochi anamsubiri Cherot. Cherot akawa ameingia pale ndani kwa sababu alikuwa ametoka kazini. Basi moja kwa moja Vanessa akamuuliza, zile nguo nani amenunua? Kumbe uliniambia umenunua wewe, kumbe ni nguo za Taylor amekupatia wewe unipe. Cherot akasema, he, kwa nini? Hapana, nilinunua mimi, sema nilienda naye dukani. Kwa hiyo lile vazi ulilovaa alikuwa amelichagua yeye. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu pesa nilitoa mimi. Alafu mwisho wa siku mbona umelivua? Vanessa akasema nimelivua kwa sababu nilijua ni yeye amenunua. Akamwambia hapana, ni mimi nilinunua, sema yeye alichagua tu, kwani ni vibaya? Basi wakawa wamemalizana hapo kwa kuchekacheka na mambo yakawa yameenda hivyo. Baadaye Cherot anakuja kumfuata Taylor, alikuwa amelala hapa, anamwambia hivi, wewe sasa kilichokufanya uweze kuongea kwamba zile nguo umenunua wewe ni kitu gani? Taylor akasema hapana, sikutegemea kabisa kama ndaongea ama ndaropokwa yale maneno, kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri, nikawa nashangaa. Dada yake akamwambia wewe kama unataka kuendelea kumuona Vanessa anavaa zile nguo ulizomnunulia basi funga mdomo wako huo. Akawa amerudi zake chumbani. Basi hii ni siku nyingine tena, Taylor alikuwa amekaa zake hapo sebleni na anamuona Vanessa anaingia zake ndani, akampa hai. Vanessa akawa amejikuta amepewa ile hai, alafu sauti ikawa imemwingia kichwani, akawa anahisi kama ni ex wake ameongea yale maneno, so akawa amepata heart attack, akawa ameanguka pale. Mshikaji akawa amemshika anamwambia uko sawa, uko sawa, lakini ghafla Bella pia anaingia pale, akawa ameona lile tukio zima. Basi Vanessa akawa amejinyanyua ameenda chumbani. Taylor akawa anamwangalia Bella. Bella akasema nilikwambia huyu mwanamke ana matatizo, asiendelee kukaa hapa, atatupa kesi nyingine ambazo hata haziendani na sisi. Basi jamaa akawa amemwangalia Bella, anaona huyu mwanamke ana roho ya aina gani? Mwanamke mwenzake amepata shida alafu anaongea maneno kama yale pale. Basi Taylor anakuja kukaa na dada yake na anamwambia kwamba rafiki yako ana matatizo, lazima apate mtaalamu aweze kumsaidia saikolojia yake kwa sababu ana shida, alafu wewe unamtetea kwamba hana shida. Basi dada yake pia anamsikiliza. Leo hii hapa tunamwona kuna therapist wa kike hapa amekuja nyumbani kwa ajili ya kuweza kumhudumia Vanessa kwa yale aliyokuwa nayo kichwani. Basi hapa Vanessa anaonekana kama hataki hii huduma, anamwambia kwamba mimi nitakuwa sawa tu. Therapist akaanza kumwambia kwamba najua kuna mambo mengi unaendelea nayo kichwani, lakini lazima upate saikolojia, afya ya akili ili uweze kukaa sawa, la sivyo utajisababishia matatizo mengi zaidi kichwani. Basi Vanessa anamsikiliza therapist na anamwambia basi tutaanza kesho asubuhi, naomba tusifanye haraka hii. Huku tunamwona Cherot anamfuata Bella, amekuja kumwambia kwamba kuna maneno nimeyasikia umemwambia kakaangu kuhusiana na Vanessa ni ya uongo. Bella, mbona una roho mbaya hivyo? Naomba umwache Vanessa kama alivyo, kwa sababu ukiendelea hii tabia yako mimi na wewe tutakosana. Basi Bella naye anakuwa mdogo sana kwa sababu anafahamu kuna maneno ambayo amemwambia Taylor kuhusiana na Vanessa ambayo sio ya ukweli. Siku inakwisha na tunaona hii siku nyingine tunamwona Vanessa alikuwa anapunga zake upepo hapo. Taylor akawa amemfuata hapo na Vanessa akaanza kusema kwamba nashukuru kwa sababu ile huduma ya yule therapist inanisaidia sana, naona sasa hivi sisikii zile kelele wala sipati shida yoyote ya mawazo nikiona mtu yoyote. Basi Taylor akajiona kwamba amefanya kitu kikubwa sana, akaanza kuonyesha dalili za kumuhitaji yule dem. Dem ukiangalia macho yake hapo yanamwangalia mshikaji kimapenzi kabisa. So Taylor akawa amepagawa, anataka kumpiga kisi mwanamke, lakini Vanessa alikuwa analikwepa pale kimtindo, alafu akaondoka zake. Taylor akazidi kuchanganyikiwa baada ya kuona sura ya mtoto wa kike ipo vile kwa mara ya kwanza kabisa anaonyeshwa sura ya mahaba. Leo hapa tunamuona Bella pamoja na Cherot walikuwa wamekaa zao sebleni. So tunafahamu Bella ni mtu wa mitandao sana. Leo alikuwa Instagram live hapa na alikuwa anawatambia followers wake kwamba leo nawaonyesha wifi yangu ambaye anaitwa Cherot. Akawa anamuonyeshea Cherot kwenye simu, lakini Cherot akawa anajificha, akamwambia mimi hayo mambo siyataki bwana. Basi drama ni nyingi sana kwa Bella, akawa anawaambia leo niko kwa mpenzi wangu, ndawaonyesha hii nyumba yake. Akawa anajaribu kuwaonyesha nyumba ambayo ni ya Taylor hapo. Yani ameshajimilikisha kwamba Taylor ni mpenzi wake, umeona? Bado akawa anawadanganya followers wake kwamba ni soon tu atachumbiwa na ataolewa. Sasa baada ya kukata simu akawa anacheka sana. Cherot akamwambia hivi utaacha drama zako lini? Kwa sababu ni mtu ambaye unadanganya sana watu. Unaambiwa pale pale Bella akajisahau, akataka kumdanganya Cherot kwamba unafahamu mimi nafanya biashara ya nyumba. Kwa hiyo kuna mteja wangu mmoja amesema nikimtafutia nyumba kali atanunulia nyumba nyingine yeye mwenyewe. Basi Cherot akawa anacheka sana akasema hata mimi unanidanganya, unasahau kwamba mimi ni rafiki yako na kujua vizuri. Basi Bella akawa anacheka akasema hey, nilijisahau, nilihisi ni moja kati ya followers wangu wa Instagram. So wakawa wanafurahi pale na siku ikaisha. Leo tunamuona Bella pamoja na mchepuko wa Chief. Kumbe hawa pia ni washikaji. So walikuwa wamekutana wote waongo, huyu anamdanganya huyu na huyu anamdanganya huyu. Sasa Bella alikuwa akimdanganya mchepuko wa Chief kwamba unajua Taylor ni mpenzi wangu, tumeshaingia kwenye mahusiano, alafu amesema ananipeleka vacation kwenye nchi fulani. Basi mchepuko naye akaumia na akataka kumchoma tena Bella, naye akamwambia unajua Chief amenunulia gari ambalo ni la gharama sana, yani hakuna rafiki yangu ambaye ana gari la gharama vile. So wote wakawa wanatambiana na wanashangaa, he, huyu amefanyiwa hivi na mimi ningoja nidanganye nimefanyiwa hivi. So maisha yanakuwa yanaenda kwa hawa drama queens. Vanessa anakuja kumshukuru therapist wake kwamba huduma imeenda vizuri na sasa hivi anajisikia vizuri, hasikii tena kelele wala kichwa kimuumi. Kwa hiyo anaomba huduma iishie hapa. Basi therapist wake anamwambia kwamba huduma haijaishia hapa, huduma inayofuata inabaki wewe mwenyewe, utoke kule nje, utembee kwenye sehemu tofauti tofauti, akili iweze kupata vitu vipya, uache kukaa sehemu moja na utafute mtu wa kuweza kufanya naye hivyo. Basi Vanessa akasema amemuelewa na therapist akaamua kuondoka zake. Baadaye anaonekana Vanessa kuelekea jikoni, ili anaingia jikoni tu anakutana na Taylor. Kwa haraka sana akafunga mlango na akaondoka zake, alikuwa hataki kuonana na Taylor. Basi anarudi chumbani na kukutana na Cherot. Cherot anamuuliza, si ulisema unaenda kuchukua chakula, mbona umerudi tena? Vipi? Vanessa anasema, sisikii tena njaa bwana, nenda mwenyewe kapike. Cherot anasema sawa, kwa hiyo nipike chakula cha mwenyewe. Vanessa anasema ndio, pika tu mwenyewe, mimi niko fresh. Baada ya Cherot kuondoka, Vanessa anaanza kujiuliza, hivi mimi na akili kweli? Kwa sababu nina njaa kweli kweli hapa. Yaani nimeshindwa kwenda jikoni kupika kwa sababu nimekutana na Taylor. Kwani ndamkwepa mpaka lini huyu mshikaji? Yaani sitaki kuonana naye, lakini sasa itafanya vipi? Baadaye anakuja kuonekana Vanessa anarudi jikoni na anakutana na Taylor mlangoni. Taylor anamshikilia anamwambia, wewe mbona unikimbia? Kwani kuna shida gani? Vanessa anamwambia hakuna shida yoyote. Taylor akamwambia mimi nakupenda. Kwa hiyo kukupenda mimi ni tatizo, ndo nafanya unikwepe hivyo. Vanessa akawa anajaribu kujitetea kuingia jikoni. Basi jamaa akawa na force kupiga denda. Unaambiwa akapigwa kibao kimoja ambacho ni kizito kweli kweli, na Vanessa akaonekana amechukia, akamwambia usijaribu kufanya hicho kitu kwa sababu yani nitakuumiza. Leo alikuwa Bella, Cherot pamoja na Vanessa, na unafahamu Vanessa amekaa hapo kwa sababu ya Cherot, la si hivyo asingeweza kukaa na Bella kabisa. Basi Bella akawa anapigia story hapa hawa rafiki zake, anawaambia kwamba hivi nyie mnafikiriaje kuhusiana na ndoa? Maana mimi nataka ndoa yangu na Taylor iwe kubwa sana, yani nataka tuwaalike watu wengi, lakini pia irushwe mpaka mitandaoni. Nyie mnaamini kwenye harusi ya public? Basi Cherot akasema mimi naamini kwenye ndoa ya familia tu, yani niwe na wazazi wangu na rafiki wa karibu, ila sitaki mambo mengine ya mitandao na vitu kama hivyo. Vanessa akamuunga mkono. Basi Bella baada ya kusikia hivyo akawa amekasirika. Tunaelewa huyu ni drama queen. Huku Taylor tunamuona ana mawazo kinoma noma. Hii ilikuwa ni usiku sasa, lakini pia Vanessa ana mawazo, lakini hawa watu wawili wanashindwa kuambiana kwamba wanapendana. Unaambiwa leo Taylor akawa amejitoa mwanga, anasema no, naenda kumfuata chumbani kwake na namwambia ukweli. Ile anataka kunyanyuka tu anakutana na Bella. Bella alikuwa anaingia chumbani kwa Taylor na alikuwa anataka kuforce kulala na mshikaji. Basi Bella anafunguka kumwambia Taylor kwamba unajua Taylor, mimi nakupenda sana, alafu sijui kwa nini unanichukulia poa. Mimi nakupenda.
Taylor akafunguka akamwambia, mimi sikupendi wewe, mimi nampenda mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo kama unahisi mimi nakupenda unajidanganya mwenyewe na unapoteza muda wako. Bella akawa analazimisha, anasema utanipenda taratibu tu, mimi naamini kwa sababu na mapenzi ya ukweli na wewe. Taylor akamwambia Bella kwamba hebu ondoka chumbani kwangu kwa sababu usipoondoka nitakutoa kwa nguvu. Bella akawa amechukia sana, Taylor akawa ameondoka zake. Sasa Bella baada ya kujua kwamba Taylor anampenda Vanessa, akaamua kuleta drama kwa Vanessa ili aweze kumuondoa kabisa kwenye moyo wa Taylor. Umeona eh? Amemfuata chumbani hapa Vanessa, anamwambia kwamba hivi wewe kumbe unatoka unamtamani boyfriend wangu. Vanessa akawa anamshangaa, anamwambia boyfriend wako nani? Bella akasema Taylor ni boyfriend wangu, naomba ukae naye mbali. Vanessa akawa anacheka sana, akamwambia unajishtukia tu, mimi sipo karibu na Taylor kama unavyofikiria. Basi Bella ili kumuumiza Vanessa akasema kama jana nimetoka kulala naye na amenipa mapenzi kweli kweli, kwa hiyo naomba ukae naye mbali, kama unahisi anakupenda, hakupendi, ananipenda mimi. Vanessa baada ya kusikia yale maneno akawa ameumia, lakini hakuonyesha kama ameumia pale. Akamwambia sawa basi ondoka zako hapa kwenye chumba changu. Bella akawa ameondoka. Vanessa akaanza kushangaa, he, huyu jamaa ananiambia ananipenda kutoka moyoni, alafu kumbe amelala na huyu dem jana tu. Haya ni mapenzi gani? Nilisema wanaume wote ni waongo sasa hivi. So akazidi kujiaminisha kwamba wanaume wote ni wasaliti. Leo tunamuona Taylor amekaa zake sebleni na Bella alikuwa hapo pembeni. Sasa Taylor alikuwa hana mood ya kuongea na huyu dem kabisa, lakini Bella anajiongelesha kweli kweli kwamba nitaweka wapi sura yangu kama utanikataa, kwa sababu kila sehemu nimetangaza natoka na wewe. Ghafla tunamuona Vanessa anatokea. Bella akakimbia kwa nguvu, akawa ameenda kwenye mapaja ya Taylor kumwaminisha kwamba mimi natoka na Taylor, yani anamwaminisha Vanessa na kumuumiza vile vile. So Vanessa alivyokuwa ametokea kuwaona, akawa ameona ile situation kwamba Bella amekaa kwenye mapaja ya Taylor. So akaamini kwamba kweli hata jana jamaa alikuwa amelala na Bella. So akazidi kuumia na akawa ameondoka zake. Lakini Taylor alikuwa hajashtukia huu mchezo. Bella akaona amewini kweli kweli baada ya kumuona Vanessa ameona na ameumia. Baadaye tunamuona Vanessa amekutana na Taylor. Taylor anamuuliza Vanessa, mbona umekuwa ukikaa kimya, hujibu message zangu wala hutaki kuniona wala kuongea na mimi? Vanessa anamwambia hivi unanionaje? Yaani unakuja kwangu unanidanganya alafu unasema kwamba eti hauna mpenzi yoyote wakati unatoka na Bella, na nimedhihirisha mwenyewe kwa sababu nimekuona umekaa naye juzi sebleni. Basi Vanessa akawa amechukia, ameondoka zake. Leo hapa tunamuona Bella, Cherot pamoja na Vanessa. Tunafahamu Vanessa amekaa hapa kwa sababu ya Cherot. So Bella alikuwa akizungumza na Cherot kwamba anataka kufanya maandalizi ya harusi, yani harusi yake na Taylor. Anaongea haya kumuumiza Vanessa. Vanessa anashangaa tu. Ghafla bwana anatokea Taylor mwenyewe. Taylor akamfuata Bella akamwambia hivi wewe unajionaje? Wewe ni nani? Kwa sababu umekuwa ukiongea mambo ya uongo kwa Vanessa kwamba mimi na wewe tunatoka kimapenzi. Mimi na wewe natoka kimapenzi. Nataka nikwambie kwamba sitoweza kutoka na mtu kama wewe, wala hatujawahi kutoka kwenye mapenzi mimi na wewe. Kwa hiyo acha kuambia watu mitandaoni, lakini pia humu ndani kwamba unatoka na mimi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Akawa ameondoka baada ya kumpa onyo. Basi unaambiwa Vanessa akawa amecheka. Basi unaambiwa Vanessa akaonyesha kakicheko fulani hivi kakuonyesha kwamba kumbe ulikuwa unadanganya muda wote. Na hii tunafahamu kwamba Vanessa ameshaanza kufall kwa Taylor. Basi huku tunamuona Chief pamoja na Taylor wanapiga zao stories za utani kama kawaida yao. Usiku ikafika, unaambiwa upande wa usiku sasa kwa Vanessa mawazo yote ni kwa Taylor, lakini pia Taylor mawazo yote ni kwa Vanessa. Sasa leo Taylor akaamua kumfuata Vanessa chumbani kwake, na Vanessa baada ya kumuona Taylor akawa ameshangaa sana kumuona, akamwambia wewe unafanya nini chumbani kwangu, wewe mtoka bwana. Umeona eh? Lakini anaonyesha kabisa usoni kwamba anamhitaji Taylor. Basi hapo Taylor akawa anasema sawa, ukitaka niondoke nataka unipige busu alafu mimi naondoka zangu. Basi Vanessa akawa anazugazuga hapo wakawa wametaniana na akampiga busu la kuzuga. Basi jamaa akawa amefurahi zake akawa ameondoka. Basi kukawa kumekucha, unaambiwa bado Taylor pamoja na Vanessa wakawa wamekaa zao sebleni wanapiga story. Sasa hii ilikuwa sio kawaida. Baada ya dada yake na Cherot kuingia, akawa anashangaa, nyie tangu lini mnakaa mnapiga story? Nyie mlikuwa maadui kweli kweli. So akawa na mashaka na hawa watu wawili. Taylor akaamua kumvuta Vanessa chumbani kwake. Unaambiwa hii siku alikuwa na mizuka yote kama unavyomuona, akawa anamkumbatia, anakamata shepu la Vanessa, lakini pia anataka ku force hapo wafanye kitu. Unaona, anakamata anampiga denda, vitu kama hivyo. Vanessa pia akawa amelainika kwa sababu unafahamu Taylor haya mambo anayajua vizuri, so akawa amemlainisha dem. Baadaye anakuja kujisanukia kwamba anachokifanya sio sahihi, so akawa anataka kuondoka chumbani kwa Taylor. Ila anataka kutoka tu anakutana na Cherot. Cherot akawa anashangaa, Vanessa tangu lini unaingia chumbani kwa Taylor? Ina maana kuna kitu gani kinaendelea? Kumbuka kwamba Vanessa alimwambiaga Cherot kwamba hawezi kuingia kwenye mahusiano tena, na akiingia kwenye mahusiano basi huyo mwanaume ataenda kuumizwa vibaya mno. Kwa hiyo moja kwa moja Cherot akaona kwamba Vanessa anataka amuumize kakaangu vibaya kwa sababu alishaapa kwamba hawezi kupenda mwanaume yoyote tena. Akawa anamuuliza wewe unafanya nini chumbani kwa kakaangu?
Taylor akawa ametokea akamwambia dada yake kwamba sisi tupo kwenye mahusiano, tuna siku kadhaa sasa hivi. Basi Cherot akamwambia Taylor kwamba achana na haya mambo kwa sababu hujui Vanessa anawaza nini kichwani kwake. Vanessa akawa anamwangalia tu Cherot, hana cha kusema. Cherot akamwambia, kwa hiyo Vanessa unataka kuniumizia kaka yangu? Yaani yote ulioniambia kuhusiana na wanaume unataka uyafanye kwa kaka yangu. Sasa kabla hujayafanya na kuomba uchukue vitu vyako na uondoke nyumbani kwangu. Unaambiwa Taylor akawa anashangaa tu kuna kitu gani ambacho Vanessa alimwambia Cherot. Basi huku tunamuona Taylor akawa amemfuata Vanessa chumbani akamwambia, vipi, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona dadangu kaongea yale maneno? Vanessa akamwambia, kweli mimi niliapa kwamba ndawaumiza wanaume wote ambao wanaingia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata wewe nilikuwa nahisi naenda kukuumiza. Taylor akamuuliza, kwani kweli ulikuwa unataka uniumize? Vanessa akasema ndio, ningekuumiza sana. So Taylor akawa anashangaa, kwani mimi nimefanya kitu gani mpaka uniumize kiasi hiki hapa? Basi Vanessa akasema hauna haja ya kujua kwa sababu wanaume walichonifanya sitowahi kusahau kwenye maisha yangu. Basi akawa ameondoka kinamna hiyo hapo. Basi huku kukawa ni pazito baada ya Taylor kuambia yale maneno, akaenda kumwambia rafiki yake ambaye ni Chief. So wakawa wameshauriana hapo, na hii siku tunarudi nyumbani tena. Hapa inamuonyesha Taylor alikuwa amechili zake, na baada ya Bella sasa kusikiliza kile ambacho kimeendelea na Vanessa ameondoka, unaambiwa akawa amemfuata Taylor anamwambia, nilikwambia mpenzi, yule mwanamke alikuwa hana malengo mazuri na wewe. Basi kama vipi tuanze maisha yetu mapya, kwa sababu mimi nipo nitakuliwaza na haya yote tutayasahau. Lakini Taylor akamfukuza tena Bella akamwambia, achana na mimi, nishakwambia kwamba sikuhitaji, sikutaki. Umeona? Na kama unawaza mimi na wewe tutakuwepo pamoja, futa hilo kichwani, kwa sababu wewe pia ni mwongo mkubwa. Umeona? Basi Bella akawa ameondoka zake. Vanessa kama nilivyokuambia alikuwa ameshafukuzwa na amekaa zake hotelini, na mawazo yote alikuwa ni kwa Taylor baada ya ile kauli ya dada yake ambaye ni Cherot kuambiwa kwamba Vanessa ni mtu ambaye anataka kumuumiza. Lakini kiukweli ni kwamba Vanessa alikuwa amesha fall kwa Taylor. So hapa alikuwa anaumia sana, anajaribu kutaka kumpigia simu lakini Taylor simu yake ilikuwa haipatikani. So akawa anaumia sana. Huku tunarudi nyumbani tunamuona Taylor, dada yake pamoja na Bella walikuwa wanatoka hii siku. So kabla ya kutoka hapa Vanessa akawa ameingia ghafla pale ndani na Taylor akawa anamwangalia kwamba, kumbuka aliambiwa kwamba mpango wa Vanessa ni kumuumiza na Vanessa alisema mwenyewe kwa mdomo wake. So Taylor pia akawa kama vile anajishtukia sasa hivi kwamba mimi sihitaji tena kuwa na huyu mwanamke, nimwache tu aondoke. Lakini Vanessa akawa ametamka pale kwa mdomo wake mwenyewe kwamba ni kweli nilikuwa na plani zangu, plani mbaya kwa wanaume, lakini nimejikuta nimekupenda sana. Kwa hiyo umebadilisha akili yangu na inaonekana kabisa wewe ni mwanaume ambaye nataka kuwa na wewe. Basi Taylor baada ya kusikia vile, unaambiwa akaanza kutabasamu. Wakati huo Bella anatoa sauti kwa chini anamwambia wewe ni muongo huyo. Anamwambia Cherot kwamba mfukuze, wewe si alishakwambia kwamba anataka kuumiza wanaume, atakuumizia kakako, naomba umfukuze. Cherot akamwambia Bella kwamba hapana, kama ameamua kweli kubadilisha akili yake na huyu ni rafiki yangu, basi mimi nipo tayari kumsamehe. Bella akawa amechukia sana baada ya kusikia hivyo, akaondoka. Basi huku Taylor akamwambia Vanessa kwamba anashukuru sana na anamshukuru kwa sababu amerudi, na alikuwa anashindwa kulala hizo siku mbili ambazo alikuwa hayupo kwa sababu naye alikuwa ameshazama kimapenzi kama anavyo mwambiaga kila siku kwamba nimetokea kukupenda. Kwa hiyo hapa ikawa ni furaha kwa Cherot, kwa Vanessa pamoja na Taylor wakawa wameungana. Bella akawa amechukia na kuondoka. So ikawa ni kama Bella ameshindwa ligi hii hapa, lakini Vanessa ndiye ameibuka mshindi wa kuchukua moyo wa Taylor. So unaweza kuona kwamba ni drama nyingi sana ziliendelea kwenye hii movie, lakini ni moja kati ya movie kali sana. Ukikaa ukitulia, ukiitazama utaenjoy. Inaitwa Heat, ni kutokea Nigeria. Sasa hapa nitoe shout out kwa producer wangu kwa soundtrack kali ambayo unaisikiliza hapo chini, lakini pia nitoe shout out kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii hapa kwa vigongo vyote vikali kutokea nchi tofauti tofauti. Kila siku tuna drop hapa. Usisahau kusubscribe. Thank you for your time. Bye bye.